Posti ya Diamond Platnumz ambaye ilizua gumzo kubwa sana baada ya kupostiwa na kakake Romy Johnson ambapo alikuwa anaelekea kwenye show ya Young African. Sasa hivi hiyo show kashaipiga na kaimaliza. Sasa watu wengi walikuja kufunguka baada ya kuiona hiyo posti na wakazungumza kwamba Diamond Platnumz itakuwa amelewa, amevesha, na wengine wakaenda mbali zaidi wakisema kwamba labda hizo tungi za Dubai ndo zimeamkia, yani chupa limeamka na chai. Sasa Diamond Platnumz mwenyewe amekuja kuiposti hii video kupitia ukurasa wake wa Instagram na watu wengi walikuwa hawategemei kuona Diamond Platnumz anaiposti video kama hii hapa, cause watu wengine pia walikuwa wanazungumza mavazi ambayo ameyavaa hapa ni mavazi fulani hivi ambayo yako tofauti kidogo kwa msanii kuonekana nayo. Sasa yeye ameamua kuiposti hiyo video na hajaweka caption yoyote kwenye Instagram account yake. Wasanii wengi sana ambao wamekuja kuzungumzia hili swala, akiwemo meneja wake Mkubwa Fella amekuja kuulizia why Big yupo kidali kipo wazi, yani kidali akimaanisha hiko kifua kwa nini kipo wazi. And of course yeye mwenyewe haja reply kumjibu huyo meneja wake ambaye amemuuliza kwa nini kidali kiko wazi na kifua kipo wazi. Sasa nataka nikusomee tu hizi comment za watu wengi sana ambao wamekuja kucomment baada ya kuona hii video, wengine wakiweka negativity zao na wengine wakimpongeza, labda ni mtoko fulani hivi ambao uko vizuri sana. Hopefully hapa Diamond Platnumz labda jua lilikuwa linamsumbua kidogo, na kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye anaishi sehemu nzuri sana, swala la jua kidogo kwake ni kitu ambacho akutani nacho, labda jua tu lilimchanganya na ndio maana akawa anayumba hapa kama anapepesuka fulani hivi, na labda pia inawezekana kutokana na furaha ambayo anayo ya wanajangwani kuchukua makombe matatu, wenyewe wanaita treble, na ndio maana akaamua kidogo kuboost na mwili wake uwe sawa, achangamke kidogo kwenda kufanya show. Sasa nataka nikusomee hizi comment za watu wengi sana ambao wamekuja comment hapa baada ya hii video kuipostiwa na Diamond Platnumz. Umeona hapa S2 Kids, Baba Levo, watu wengi sana ambao wamecomment hii video. Kakake Romy Johnson amekuja kuandika hapa lifestyle, akaweka na hiki kimoji cha dunia, of course kwamba lifestyle ambayo anaishi hapo ni lifestyle ya dunia. Lakini pia namuona Baba Levo hapa ambaye yeye ameweka vimoji vya kucheka na amenyosha mikono. Lakini pia Young Lunya mshikaji wake wa karibu kabisa amekuja kuandika vibe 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 mara tatu. S2Kids pia ameandika komando komando, akaweka na iko kimiwani ambacho amekivaa hapa kwenye kichwa. Lakini pia Mkubwa Fella yeye amekuja kuandika kitu ambacho nimekizungumza hapa kwamba anamuuliza kwa nini kidali kipo wazi. Ameandika okay mwanangu, mbona kidali wazi? Nikumbushe tu kwamba huyu ni mmoja kati ya mameneja watatu ambao wana manage Diamond Platnumz. Huyu ni meneja wa pili kummanage Diamond Platnumz hapa Bongo. Yeye kazi yake ni kuhakikisha muziki wa Diamond Platnumz unafanya vizuri sana hapa Bongo. Lakini pia namuona Diva the Boss hapa ameweka vimoji vya moto, of course kuonyesha fire. Lakini pia Master Champagne, of course huyu ni mchizi ambaye alikuwa anamkubali Kajala, of course anafunga kwenye mitandao ya kijamii kwamba anamkubali Kajala, naye pia amekuja kucomment hapa. Huyu kaandika mwanetu hapa ulikuwa umewaka. Of course Daboy pia mtangazaji wa Mjini FM amekuja kuandika Otto Oe. Watu wengi sana ambao wamekuja kucomment hii video ambayo Diamond Platnumz anaonekana akiyumba, and of course yeye pia amekuja kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na watu pia wanajiuliza hii video ambayo ameiposti hapa itaenda global sana, haitamsumbua au haitamletea athari zozote baada ya kupostiwa hii video, kwa sababu wataona watu wengi sana hii video ambayo ameiposti Diamond Platnumz hapa. Lakini pia kitu ambacho nimeona nikizungumzia pia hapa nikihusianishe ni kuhusiana na swala ambalo limezungumziwa na watu wengi sana, hasa hasa mashabiki wa Simba Sports Club ambao wamekuja kutoa malalamiko yao, na nimeona comment nyingi sana kwamba wasanii wengi sana wanaonekana kuhamia timu ya Yanga. Ukizungumzia A-list nzima ya wasanii ambao wapo hapa Bongo wamehamia Yanga. And of course naweza nikakutajia tu hapa nika mention hayo majina. Ukimzungumzia Harmonize yupo Yanga, Marioo yupo Yanga, of course Ommy Dimpoz yuko Yanga, Dulla Makabila yupo Yanga, Lavalava yuko Yanga of course, lakini pia Zuchu yupo Yanga, Baba Levo yupo Yanga. Wasanii wengi sana ambao wapo Yanga. Rayvanny pia alifunguka kwa Azam na kuhamia timu ya Yanga. So mashabiki wa Simba kama wanajiuliza hivi wamebaki na nani? Labda wamebaki na Tundamani ambaye anafanya ngoma za Simba tu sasa hivi peke yake, kwa sababu hakuna msanii yote ambaye amefanya ngoma ya Simba, labda kutokana na mafanikio makubwa sana ambayo wamepata klabu ya Yanga, ndio maana mashabiki wengi sana au masupastar wamehamia timu ya Yanga na kushabikia. Lakini pia Diamond Platnumz yeye mwenyewe amefunguka siku ya leo kwamba mastaa wengi sasa hivi wapo Yanga. So Yanga ndio timu ambayo ya kushabikiwa sasa hivi. Simaanishi kwamba Unatakiwa ukaishabikia Yanga, sikufosi, lakini timu ambayo inashabikiwa na masupastar wengi sana. So hiyo ni video ya Diamond Platnumz ambayo imezua gumzo kubwa sana wakati anaelekea kwenye hiyo show ambayo amefanya leo kwenye of course sherehe za Yanga, na hapa anaonekana kubadilisha gari yake hiyo V8 ambayo alipanda na kupanda BMW ya Haji Manara. Of course ni mtu ambaye ameonekana yupo naye karibu sana sana sana, na huyo ndo ambaye amemvuta Diamond Platnumz kuhamia kwenye timu ya Yanga African. So weka comment yako hapa kuhusiana na hiyo video ya Diamond Platnumz ambayo imetrend sana sasa hivi baada ya kuonekana akipepesuka kama amepiga tungi hivi, chupa limeamka na chai, na watu wengine wanasema labda kutokana na jua na vitu kama hivyo. Diamond Platnumz ni mtu ambaye amezoea raksha na ndio maana hapo alipepesuka. Unaweza kuniandikia comment yako hapo, wewe unadhani ni kitu gani ambacho kimemfanya Diamond Platnumz hapa kuyumba na kupepesuka kama hivi na kuingia kwenye hii gari ya Haji Manara? Unaweza kuniandikia comment yako hapa, and of course make sure na subscribe na turn on alama notification ili kuanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka wakati mwingine tena, just stick around. Bye bye. Anaonekana kuhamia timu ya Yanga. Ukizungumzia A-list nzima ya wasanii ambao wapo hapa Bongo wamehamia Yanga. And of course naweza nikakutajia tu hapa nika mention hayo majina. Ukimzungumzia Harmonize yupo Yanga, Marioo yupo Yanga, of course Ommy Dimpoz yuko Yanga, Dulla Makabila yupo Yanga, Lava Lava yuko Yanga of course, lakini pia Zuchu yupo Yanga, Baba Levo yupo Yanga, wasanii wengi sana ambao wapo Yanga. Rayvanny pia alifunguka kwa Azam na kuhamia timu ya Yanga. So mashabiki wa Simba kama anajiuliza hivi wamebaki na nani? Labda wamebaki na Tundamani ambaye anafanya ngoma za Simba tu sasa hivi peke yake, kwa sababu hakuna msanii yote ambaye amefanya ngoma ya Simba, labda kutokana na mafanikio makubwa sana ambayo wamepata klabu ya Yanga, ndio maana mashabiki wengi sana au masupastar wamehamia timu ya Yanga na kushabikia. Lakini pia Diamond Platnumz yeye mwenyewe amefunguka siku ya leo kwamba mastaa wengi sasa hivi wapo Yanga. So Yanga ndio timu ambayo ya kushabikiwa sasa hivi. Simaanishi kwamba unatakiwa ukaishabikia Yanga, sikufosi, lakini timu ambayo inashabikiwa na masupastar wengi sana. So hiyo ni video ya Diamond Platnumz ambayo imezua gumzo kubwa sana wakati anaelekea kwenye hiyo show ambayo amefanya leo kwenye of course sherehe za Yanga, na hapa anaonekana kubadilisha gari yake hiyo V8 ambayo alipanda na kupanda BMW ya Haji Manara. Of course ni mtu ambaye ameonekana yupo naye karibu sana sana sana, na huyo ndo ambaye amemvuta Diamond Platnumz kuhamia kwenye timu ya Yanga African. So weka comment yako hapa kuhusiana na hiyo video ya Diamond Platnumz ambayo imetrend sana sasa hivi baada ya kuonekana akipepesuka kama amepiga tungi hivi, chupa limeamka na chai, na watu wengine wanasema labda kutokana na jua na vitu kama hivyo. Diamond Platnumz ni mtu ambaye amezoea raksha na ndio maana hapo alipepesuka. Unaweza kuniandikia comment yako hapo, wewe unadhani ni kitu gani ambacho kimemfanya Diamond Platnumz hapa kuyumba na kupepesuka kama hivi na kuingia kwenye hii gari ya Haji Manara? Unaweza kuniandikia comment yako hapa, and of course make sure na subscribe na turn on alama notification ili kuanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka wakati mwingine tena, just stick around. Bye bye.